Why niliimba ni kwa sababu ya vitu ambavyo vinapitikana Kongo, and music is not all about vibe. Sometimes people don't want to vibe. Sometimes they want to feel something. You get what I'm saying? Sometimes wanataka wajisikie, wajihisi. I don't know, my Swahili is not that good, but sometimes they want to feel something rather than just vibing. You get what I'm saying? So mimi niliimba hiyo wimbo, nilidedicate Kongo kwa sababu hapa juzi tu watu tena wameuawa wengi sana na Bukavu. And yeah, I just wanted to do that. Na mkiona clip ambayo nilianza nayo, yeah, inaonyesha hivyo. But nilianza na songs ambazo zina vibe, nikasema no, I don't want to give 100% kwa watu ambao wanataka ku vibe. I know people came here, they wanted to vibe, but nikasema nataka kupatia kitu pia Kongo sababu it's my country and I have to respect that.
Sawa, ulivyokuwa backstage ukisikia Salu ambavyo alikuwa na perform, vibe ambalo watu walikuwa wanampa, pengine hata audience ambavyo ilikuwa inaitikia, haikuwa inakwambia labda ubadilishe aina ya nyimbo ambayo umeipanga, kwa sababu ilikuwa very sad, yani ni sad song, yani ni nyimbo ya utaratibu sana.
I know, yeah. But mimi niko mtu ambaye nafurahiaga mafanikio ya kila mtu. So when somebody is doing good, ukiwauliza washiriki wote wanaweza kuambia I cheer them up, and most of the time wakitaka kwenda kuperform they know that nakuwa na words ambazo ziko za kufariji, za kutia moyo, za kutia nguvu. So they come to me, they talk to me before wa perform. Sasa kama alikuwa anafanya vizuri, mimi nilikuwa na cheer up, nilikuwa napiga makofi, nacheza, you get what I'm saying? Kwa sababu this is a competition na it's a how do they say it? Ni mchezo ambao you just have to wish your fellow contestant good, kwa sababu at the end of the day Mungu ndo anachagua nani ndo atakuwa mshindi.
Uko very calm, na ya mwisho, uko very calm, like inaonekana hulka yako ni mtu ambaye you are ready for anything, yani majibu yoyote kwako yanakuwa ni sawa.
I mean, yeah, mimi ni mtu wa imani na I'm a spiritual person. So sometimes I'm like, kitu kikinitokea, that means Mungu alikuwa amejua before. Sasa na kama Mungu alikuwa amejua before, mimi namwaminia, mimi ni mtoto wake. That means, yeah, that means kama aliacha kinitokee hakitaniharibu ila kitanijenga.
Only God.
Sharobaro, wewe ukiachana na masuala yako ya makodi, pia wewe ushakuwa DJ kipindi hiko.
Only God. Only God.
Kwa the way ambavyo umeona hizi performances hapa, kama ungekuwa DJ, performance ya ndugu yetu mshindi hapa ungeielezea?
Tuzungumzie support tu za hapa. Unajua mimi ndo for the first one nimesupport vipaji tokea wanaanza kushiriki, mavazi chini mpaka juu, hapa sijaona.
Yo Moses, congratulations.
Oh my bro.
Bwana, hongera sana.
I love you, Salama.
So brave.
Happy for you. Look at him, he's saying that I'm looking good.
You look good. Now you look good.
Ana support.
It's easy.
Hongera sana. I'm so happy.
Salama, I love you so much.
I love you too, man. This is just the beginning, okay?
Happy for you.
Look at this.
You gotta keep going.
Uh-uh. This.
You gotta keep going.
Not this.
Ndo safari imeanza.
I need you to keep going.
You need,
Yeah, please.
I mean, the game, mumeanza game nyinyi mko ma legend. And so kama mtu anataka afanikiwe, anamuulizaga mzee, anasema nifanye nini? What step should I take next? So I need you guys.
Yeah.
Post this. I need these people.
Yo, you're really good
Don't worry, we got you anytime.
Thank you.
doing what you do, and you're in good hands, okay?
And you are so talented. Keep doing what you're doing.
Thank you.
Yeah.
Hongera sana, Moses.
Thank you.
Anajua tunaongea.
Mimi naomba niende.
Okay.
Big kidogo.
Good night, guys. Can I go? I'm so tired.
Wow, Ken.
Bana.